Kwa majina mimi naitwa Zefania Fred Kalibwami, ni mratibu wa asasi ya Shidefa. Tangu tumeanza kutumia internet banking kwa benki ya CRDB imetusaidia katika mambo mengi ikiwemo kupunguza adha ya movement, yani kutoka ofisini kwenda benki na kurudi. Sasa hivi mambo mengi yanafanyika mezani. Lakini pia swala la wale waidhinishaji wa shughuli za asasi, kwamba mnaweza mkawa na shughuli, mnataka kwenda labda field, mnataka mtu awasainie cheki, hayupo, inabidi mumsubiri kama amesafiri. Lakini kwa sasa popote pale alipo anaweza akaidhinisha shughuli yenu na mkaendelea na kazi kama kawaida. Kwa hiyo kwa swala la internet banking imeturahisishia sana shughuli zetu sisi kama asasi ya Shidefa. Nawashukuru sana CRDB kwa ajili ya mafunzo haya. Kwa kweli wanaendelea kutujengea uwezo na wanatuweka kuwa wa kisasa zaidi. Kwa maana unavyojua sasa hivi dunia inabadilika. Lazima twende na mabadiliko yaliyopo.
Kwa majina ninaitwa Lea Mesha Kisanga, ni Administration Officer of Asasi ya Sales. Okay, changamoto ambazo tumekuwa tukikutana nazo awali kabla ya internet banking, kuna muda unakuta cheki imeandikwa, unafika benki muda wa kazi umeisha, unalazimika kurudi na cheki, au sometimes unakuta cheki imeandikwa, unafika wakiangalia signature, wanasema mbona signature ya signatory huyu ni tofauti na inavyoonekana kwenye mfumo, unatakiwa kurudi. Hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Lakini pia kuna wakati unakuta kuna zile shughuli zinatakiwa kufanyika kwa haraka, malipo yameshindikana, aidha kwa sababu muda wa benki aidha umeisha au ni siku za weekend. Jumamosi kazi kwa CRDB Sumbawanga inafungwa saa 7, lakini unakuta kwa internet banking mtu anaweza kaomba malipo usiku akafanyiwa asubuhi na hata kuidhinishwa usiku inawezekana. Ninawashukuru kutuwezesha kuyajua haya, lakini pia tunawapongeza kwa kubuni kitu ambacho naweza kusema mimi kwa uzoefu wangu ni kama ni benki ya kwanza kukifanya. Kwa hiyo tunawashukuru pia kwa kuorganize tukio hili. Ni hayo tu. Asante.
Mlikuwa mnakutana na changamoto zipi kile kwenda kufanya kupitisha malipo kwenda benki? Nilikuwa nataka uzungumzie hizo changamoto.
Kwa majina naitwa Fani Elimengo, natoka taasisi ya Rukwa Institute of Business Management maarufu kama kwa Majoni. Tangu tumeanza kutumia huu mfumo wa internet banking ni miaka almost 3 kutoka mwaka 2021, kwa hiyo huu mwaka wa 3. Kitu kikubwa ambacho mpaka sasa hivi imetusaidia ni pamoja na kufanya reconciliation, kwa sababu kuna mwanafunzi anaweza akawa amepoteza receipt. Sasa akija pale hatuwezi kumwamini mpaka tuna view sisi wenyewe statement kwa wepesi na tunafanyia reconciliation. Vile vile kitu kingine tunaangalia balance sisi wenyewe. Kitu kingine inamsaidia mhasibu kuweza kuandaa ripoti kwa wepesi zaidi. Huduma nyingine hatujaanza kuzifanya, ila natumai kadri tunavyozidi kupata elimu tutaendelea kuifanya katika chuo chetu. Kikubwa ambacho naweza nikaendelea kusisitiza ni kuendelea kutoa elimu kwa wadau, kwa sababu transformation ina vitu vingi sana. Mpaka watu waje kuadapt ule mfumo, kuna kuwaga na vitu vingi sana ambavyo watu lazima wapate uelewa. Lakini naamini kadri wanavyoendelea kutoa elimu kila siku, watu wataendelea kuwa aware kuweza kupractice hiyo kitu ya internet banking.